الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea darasa yetu ya somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Sheikh al-Alim al-Allama al-Imam Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutasoma tatimma katika kuelezea aqsamu nasi fi ma'iyati Allah ta'ala. يقول المؤلف رحمة الله تعالى عليه: تتمة, kikamilisho au ukamilifu. Ameweka kitu cha kukamilishia maudhui iliyopita. Anasema inqasama an-nasu fi ma'iyati Allah ta'ala li khalqihi thalathata aqsam. Watu wamegawanyika kuhusu ma'iyatullahi ta'ala, upamoja wa Allah na viumbe wake kwenye mafungu matatu. Wamegawanyika watu kuhusu upamoja wa Allah na viumbe wake kwenye makundi matatu. Hata wewe kama utaki utakuwemo katika moja ya kundi hilo, kwa sababu ni jambo la kiitikadi. Kile ilivyo utakuwa kuna kitu unachokiitakidi. Kwa hiyo utakuwa moja katika hayo makundi matatu, na kundi moja ndio la haki na mawili ni ya batil, kutokana na vile unavyoitakidi. Kwa hiyo utakuwa uko katika haki au uko katika batil. Alqismu alawwal, kundi la kwanza, yaqulun, wanasema inna ma'iyata Allah ta'ala li khalqihi, hakika upamoja wa Allah hali ya kuwa ametukuka na viumbe wake, hakika upamoja wa Allah na viumbe wake, muqtadaha alilmu walihatatu fi alma'iyyati al'amma. Kundi la kwanza ni wale wanaosema inna ma'iyata Allah ta'ala li khalqihi, hakika upamoja wa Allah na viumbe wake, muktadhaha, muktadha wake, yani lile ambalo linapelekea linahukumilia. Wanaposema hivyo wasema muktadha wa ma'iyya alilmu, ni elimu. Tunaposema kwamba Allah yupo pamoja na viumbe wake, kwa maana anawajua kwa ilmu yake, walihata, na kuwazunguka, amewazungukia Allah subhanahu wa ta'ala waja wake, anawajua nje ndani, ndani nje, juu chini, anawajua vizuri waja wake, amewazunguka kila upande. Fil ma'iyyati al-amma, na hili ni katika al-ma'iyya ambayo ni al-amma, ule upamoja ujumla, upamoja wa ujumla katika al-ma'iyya al-amma. Tukisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe wake wote, hakuna chochote kinachotoka ndani ya ilmu yake kwa viumbe wake. Hii ni katika ile maia ambayo ni ujumla, ni pamoja na viumbe wake kwa ujumla. Wa ma'a an-nasri wat-ta'yidi, na muktadha wake ni pamoja na kuwanusuru, yani pamoja na hiyo ilmu na ihata, basi kuna pamoja na hilo kuna kunusuru, wat-ta'yidi, na kuwatia nguvu, fil ma'iyyati al-khassa, katika ma'iyya ambayo ni khassa, upamoja ambao ni maalum. Sasa kama tulivyowahi kueleza kwenye darasa zilizopita hapo nyuma kwamba kuna upamoja ambao Allah anauelezea, upamoja ambao ni maalum huu.
Allah anaposema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yupo pamoja na wenye kusubiri. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yupo pamoja na wenye kumcha, ambao wanamcha na ambao wao ni wenye kutenda wema, wenye kufanya ihsan. Huu pamoja huu ni upamoja maalum. Au Allah alipomwambia Musa na Harun, innani ma'akuma, mimi ni pamoja na nyinyi, asma'u wa ara, ule ni upamoja maalum. Au la tahzan inna Allaha ma'ana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimtuliza sahibi yake katika al-ghar, usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja na sisi. Ule ni upamoja maalum, sawa, ambao ni khasa, lengo lake na maana yake ni an-nasr wa ta'yid, kunusuru na kutia nguvu, kwamba Allah yupo pamoja na sisi. Au ambe mwenzako amtie moyo katika jambo la haki, usijali bwana, Allah yupo pamoja na wewe bwana, kwa maana Allah atakunusuru. Ndio pamoja unaokusudiwa ni khasa. Wa ma'a an-nasr, na pamoja na nusra, wa ta'yid, na kutia nguvu, fil ma'iyyati al-khassa, katika umaiya upamoja upamoja ambao ni maalum, ma'a thubuti uluwihi bidhatihi, pamoja na kuthibiti kuwa kwake juu kwa dhati yake. Ma'a thubuti uluwihi bidhatihi, pamoja na kuthibiti kuwa kwake juu kwa dhati yake, kwamba yeye yuko juu kwa dhati yake subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na viumbe wake, pamoja na wenye kusubiri, pamoja na wenye kumcha. Wastiwaihi ala arshihi, na kulingana sawa juu ya arshi yake, kwa iko juu ya arshi. Wa haulai humus salaf, na hawa ili kundi la kwanza hili ndio as-salaf, ndio kundi la wale wema waliotangulia. Wa madhhabuhum huwa al-haq, na madhhabi yao ndio madhhabi ya haki, kama sabaqa taqriruhu, kama ulivyotangulia kuthibitishwa kwake. Kwa hiyo madhhabi ya kwanza ni madhhabi ya watu wema waliotangulia katika masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in na maimamu waliokuja baada yao. Wao madhhabi yao ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kwamba yuko juu ya arshi, juu huko, pamoja na kuwa yeye yuko juu kwa dhati yake, yuko juu ya arshi, yuko juu kihakika hasa, lakini yuko pamoja na viumbe wake, na upamoja wenyewe uko wa aina mbili: upamoja wa wote, kwamba yuko pamoja na wote kwa kuwa anawajua na anawaona, anayaendesha mambo yao, anayapangilia, ndiye anayewalea kwa kuwaruzuku, yuko pamoja na wao katika hilo, viumbe wake wote. Alafu kuna upamoja wa aina ya pili ambao ni upamoja maalum. Sasa huu ni upamoja uliohusisha mitume na wafuasi wa mitume, kwa kuwapa nusra, kwa kuwapa nguvu, kwa kuwapa ushindi, kwa kuwatilia baraka na kuwafikisha katika jambo lao. Hii inaitwa al-ma'iyya al-khassa. Kwa hiyo as-salaf, hii ndio itikadi yao, na hii ndio itikadi ya hili kundi la kwanza. Kundi la pili anasema Sheikh hapa, al-qismu thani, kundi la pili au fungu la pili, yaqulun, ni wale wanaosema inna ma'iyata Allahi li khalqihi, hakika upamoja wa Allah na viumbe wake, muktadhaha, muktadha wake, an yakuna ma'ahum fil ardh, ni kuwa yeye Allah yuko pamoja na wao katika ardhi. Kuna watu wao wanaitakidi hivi kwamba Allah yupo pamoja na wao hapa ardhini, ma'a nafi uluwihi, kuthibitisha hilo pamoja na kupinga kuwa juu kwake. Wanapinga swala kuwa yeye yuko juu. Ma'a nafi uluwihi, pamoja na kukanusha au kupinga kuwa kwake juu, wastiwaihi ala arshihi, na kulingana sawa juu ya arshi yake, kwamba yeye hayuko juu ya arshi subhanahu wa ta'ala, yuko pamoja na sisi popote tulipo. Na haya ndio madhhabi ya watu wanaitwa al-hululiyya. Kwa hiyo wao wanatafsiri Ule upamoja kwa maana alhulul, kuwa Allah ameingia kwenye vitu, yuko ndani ya vitu hivyo. Kuna wakati na kati, na kuna ambao wamefanya ghuluu katika hilo, na wote katika batil. Wale waliofanya ghuluu katika hilo, wanawachuoni hawakusita kuwakufurisha, kwa maana wao wanaona kwamba kila unachokiona ndi Mungu. Tukaeleza maelezo hapa juzi kwamba kuna mtu alimuona mnyama gani? Mbwa, akataka kumuua, kwamba la, usimuue, pengine akawa ndiye Allah, kwa sababu Allah kaingia kwenye kila kitu kwao. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Na wao wanakubali ilzamati zote, iko pamoja na sisi kwenye ndani ya koti ndio, tumboni ndio, kwenye mashimo ya choo ndio, kila mahali yupo, kwenye matumbo ya mbwa yupo. Ilzamati zote wao wanazikubali, kwa maana Allah kila mahali yuko. Lakini katika kipengele hiki pia walipoona baadhi yao kwamba madhahabu hii nayo ni mbaya, batil, ukikubali kwamba yuko kila mahali, hayuko kila mahali, hayuko juu wala hayuko chini, wakaona kama vile unafanya tanzihi kwa Allah, wanamtakasa. Hayuko juu wala hayuko chini, hayuko ndani ya dunia wala nje ya dunia, kulia wala kushoto. Yuko wapi? Yuko tu huko alikokuwa. Wapi? Kwa hiyo adha'u rabbahum. Hawa wamemsifia Allah subhanahu wa ta'ala bil adam, wamemsifia Allah kwa adam, na sio sifa. Al-adam laysa bishay. Kwa hiyo hapo makundi haya, na wengine wanashikilia kipengele maneno wanasema Allahu khalaqa al-makan, Allah ameumba mahali, na wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan, na yeye yuko katika yuko pale alipokuwa kabla ya kuumba mahali. Wapi? Sijui. Tayib, aya, hadithi, nini sasa? Wewe waacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watuletea maneno ambayo sio aya wala sio hadithi. Maana yake nini? Lakini yote ni kutaka kukimbia ile haki, kwamba Allah yuko ameumba mahali kabla ya kuwa hapo mahali, na yeye yuko kule mahali ambapo kabla ya kuumba mahali. Aya sio aya, hadithi. Sasa sisi itikadi yetu tutajenga katika maneno ya nani? Tutajenga kwenye Qur'an na Sunna au kwenye mawazo na fikra za watu? Alhasil ni kwamba alhululiyya wao wananasibisha kwa Allah kwamba yuko kila mahali katika hii ardhi, kwa sababu ya kutofahamu neno wa huwa ma'ahum aina ma kanu, kwamba yeye pamoja na wao popote walipo. Wakashindwa kufahamu maana ya maia iliyokusudiwa pale. Kwa hiyo kundi la pili ndio hili Wa haulai humul hululiyya min qudamai aljahmiyya wa ghairihim, na hawa ndio wale wanaoitwa alhululiyya ambao ni watangulizi au wakale wa jahmiyya na wasiokuwa hao jahmiyya. Hili ni kundi katika makundi ya mafalasifa, na hao ndio watangulizi wa jahmiyya na wengineo ambao wanakanusha uluullah na wanataka kuthibitisha maiyat Allah ta'ala fil ard wa inkari wa madhhabuhum batilun munkarun, na madhhabi yao ni madhhabi ya batil yaliyo munkar. Ajma'a as-salafu ala butlanihi wa inkarihi kama sabaq, wameafikiana as-salaf juu ya ubatilifu wake na kupingwa na kupingwa kwake. Wameafikiana juu ya kupinga jambo hilo na kubatilisha jambo hilo madhhabi hayo, kama sabaq, kama ilivyotangulia. Alqismu thalith, kundi la tatu, yaquluna, ni wale wanaosema inna ma'iyata Allahi li khalqihi, hakika upamoja wa Allah na viumbe wake, muqtadaha an yakuna ma'ahum fil ard, Muktadha wake ni kuwa Allah yupo pamoja na wao katika ardhi, maa thubuti uluwihi fawqa arshihi, pamoja na kuthibiti kuwa juu kwake juu ya arshi yake, pamoja na kuthibitisha ujuu wake, au maa thubuti uluwihi, pamoja na kuthibiti ujuu wake fawqa arshihi, juu ya arshi yake. Dhakara hadha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi safha 29 بعد 200 في الجزء الخامس من مجموع الفتاوى. Amelitaja hili Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika ukurasa wa 229 wa juzuu ya 5 kwenye kitabu Majmuu al-Fatawa, lakini madhhab ya batil kama atakavyoeleza hapo Sheikh rahimahullah. Anasema waqad za'ama haula, na wamedai hawa, ili kundi la tatu, wamedai hawa annahum akhadhu bi dhahiri an-nusus fi al-ma'iyyati wal-'uluwi, kwamba wao wamekamatana na dhahiri ya nusus katika ma'iyya aliyo pamoja na katika ulu. Ukiangalia nusus zilizokuja kutaja umaiya na nusus zilizokuja kutaja ulu Allah, kwa hiyo wakazichukulia kwa dhahiri yake, wanadai hivyo. Wakadhabu fi dhalika fadhallu, na wamesema uongo katika hilo na wakapotea. Pia unaweza kutafsiri na wamekosea katika hilo, wakadhabu, na wamekosea fi dhalika, katika hilo, kwa sababu moja ya maana kadhabu maana kwa akhta, lakini hapa nakusudia wamesema uongo, kuna dhahiri hapo. Fa inna nusus al-ma'iyya, kwa sababu nususi za ma'iyya la taqtadhi madda'uhu min al-hulul, hazihukumili kile ambacho wamekidai wao katika hululi, kuwa Allah ameingia kwenye vitu, li'annahu batil, kwa sababu nususi hizo ni batil. Wala yumkinu an yakuna dhahiru kalami llahi wa rasulihi batila, na haiwezekani kuwa dhahiri ya maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni batil. Swala la itikadi ni jambo muhimu sana, sasa kufahamu na kufahamu ibara ya wanawazuoni. Kuna mtu mmoja alikuwa zamani kidogo akidai kwamba yeye ni as-salafi, alafu akawa ameshika madhehebu haya, tutazungumza, tutabishana, utaminyana. Yeye anasema Allah ni mustawin ala arshihi haqiqatan bidhatihi haqiqatan wa huwa fil ardi bidhatihi haqiqatan. Nini sasa Ibn Taymiyyah akasema katika Majmuu al-Fatawa. Na wakati wa kuzungumza mambo hayo watu hawana vitabu, watu wazungumza tu. Akasema itakuwa akasema kweli. Kumbe maneno haya ambayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hakuyaleta kama kukariri madhhab, anataja kwamba kuna watu wana madhhabi haya. Nasallallahu al-afia wassalam. Mtihani kweli kweli. Kweli aqida ahli sunna takiwa isomwe, na masala ya asma wa sifat. Hawa watu wanaoitwa, hata sijajua kama wanavyoeleza, si kwa nini wamewaita hawa watu kwa jina la mawahabi na wao na nini, wakati hizi itikadi wao hawazijui wengi wao. Mahizbi wengi hawafanyi ihtimam na masala ya asma wa sifat, yani wengi mpaka tulabu ilmi wao wengi wao ni awam katika masala ya asma wa sifat. Tutasoma kama ni thanawi kama ni hivi, lakini la hamna kitu katika masala ya asma wa sifat. Katika milango mingine mingi tu utajua shirki, bid'a, vipi shirki, vipi bid'a, haelewi, hajui kutofautisha baina shirki na bid'a, hajui hii ni nawaqidh alislam au si katika nawaqidh alislam. Hawana ihtimam na mambo ya ilmu na masala ya aqida. Na ukija katika masala ya asma wa sifat ndio kabisa sikii katika darasa zao, katika misikiti yao kwamba watu wasoma vitu kama hivyo. Sasa sijui awamu wao au watu wao wanajua wapi mambo haya, kwa sababu wao hawasomeshi. Na ni katika vitu ambavyo wanapotezwa watu sana katika milango hii, na ni katika tofauti kubwa iliyopo baina ya ahli sunna wal jamaa na wasiokuwa ahli sunna, ni milango ya al-asma was sifat. Kwa hiyo tulabi ilmu watakiwa mambo haya wayajue, Lakini haina maana kwamba ukifika mahali, ukifika tu waanze kusomesha watu alqawaid almuthla. Sio hivyo. Watu wanaandaliwa kwa kusomeshwa kidogo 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 mpaka wanafikia kwenye milango kama hii na masala kama haya, ili waweze kutofautisha kuna hili, kuna hili, hili ni sawa, hili sasa hili sawa. Kwa sababu katika mambo ya msingi ni watu kumjua maarifatul abdi rabbahu, ni mja kumjua Mola wake, na katika namna ya kumjua Mola ni kumjua biasmaihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala. Sasa takrir ya qawaid za mambo haya ni muhimu sana. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Tambih, Sheikh ameweka tambihi hapa zimefuatana. Uzindushi au Kiswahili pia wanasema hivi vya tambihi. I'lam anna tafsira as-salaf li ma'iyati Allah ta'ala li khalqihi, fahamu kwamba tafsiri ya as-salaf, yani nakusudia as-salafu salih bila shaka, na madhhabi as-salaf salih, tafsiri yao kwenye ma'iyatullah, upamoja wa Allah na viumbe wake, biannahu ma'ahum biilmihi, kwamba yeye Allah yu pamoja na wao viumbe kwa elimu yake. La yaqtadhi al-iqtisara ala al-ilmi, hilo halihukumili, halipelekei kufupizika juu ya ilmu tu. Tunaposema kwamba Allah yupo pamoja na waja wake, pamoja na viumbe wake kwa ilmu, si kwa maana ni kwa elimu tu, bali al-ma'iyatu taqtadhi aidan ihatatahu bihim, bali ule upamoja unahukumilia vile vile kuwazunguka wao sam'an, kuwazungukia wao kwa kuwasikia au kwa usikivu, wa basaran, na kwa uoni, wa qudratan, na kwa uwezo, wa tadbiran, na kuendesha mambo au kuyapangilia mambo, wa nahwu dhalika min maani rububiyatihi, na yasiyokuwa hayo, yani na mingineyo yasiyokuwa hayo miongoni mwa maana ya rububia yake. Kwa maana yuko karibu na wao na yuko pamoja na wao katika sehemu zote ambazo zinapelekea au ile milango ya rububia yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwamiliki, kuwasikia, kuwaona, kuwa na uwezo kwao, kuyapangilia mambo yao, kuwaruzuku, kuwahuisha, kuwafisha. Yuko karibu na wao na yuko pamoja na wao katika hilo subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la maia tunapotafsiri haishii katika swala la elimu tu, bali katika rububia yote. Sasa ile maana ya al-ma'iyya ambayo ni amma, maana yake ni hii rububia, ikiwemo al-ilmu wat-tadbiru was-sam'u wal-basaru wa ghairi dhalika. Alafu kuna ile ma'iyya ambayo ni al-khassa kama tulivyoeleza, ina maana ya nusratu wat-ta'yidu wal-hifdhu wal-kala'u, ni nusra na kuwatia nguvu na kuwalinda waja wake. Tambihun akhar, tambihi nyingine, uzindushi mwingine. Ashartu fima sabaq, nimeishiria katika sehemu, nimetoa ishara katika sehemu iliyotangulia, ila anna uluwa Allah ta'ala thabitun bilkitabi was-sunnati wal-aqli wal-fitrati wal-ijma'i, kwamba uluu ya Allah, Allah kuwa yuko juu, jambo hili lenye kuthibiti kwa kitabu yani Qur'an, na kwa sunna, na kwa akili yani hoja na dalili za kiakili, na maumbile fitra, na ijma'i yani maafikiano ya wanawazuoni. Ama alkitabu, ama kitabu sasa anaanza kufanya tafsiri, ushahidi wa kitabu sasa kwamba kitabu kinathibitisha kuwa Allah yuko juu. Faqad tanawwa'at dalalatuhu ala dhalik, zimekuja namna namna au zimekuja kwa aina mbalimbali dalili zake juu ya hilo. Dalalatu, kufahamisha kwake, kule kufahamisha kwake juu ya hilo kumekuja kwa aina mbalimbali. Qad tanawwa'at, zimekuja kwa aina mbalimbali. Dalalatuhu ala dhalika, kufahamisha kwake juu ya hilo. Fataratan bilafdhi aluluwi walfawqiyya, yani hizo nusus za kitabu mara nyingine zimekuja kwa tamko la ulu, Na fauqia, na ujuu, kwamba hii yazungumzia ulu kwa lafdhi la ulu au kwa lafdhi la fauqia, fauqa. Walistiwai ala al-arsh, na kuwa yuko juu ya arsh. Wa kaunihi fi samai, na kuwa yuko juu. Na kaulihi ta'ala, katika matamko yanafanyisha ulu sasa, wa huwa al-aliyu al-azim, na yeye ndiye aliye juu aliye mkubwa, kama ilivyokuja katika suratu al-Baqara aya 255. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, katika suratu al-An'am aya 18, na yeye ni mwenye kuwateza nguvu, yuko juu ya waja wake, fawqa ibadihi, na yeye ni mwenye kuwatenza nguvu aliye juu ya waja wake. Kadhalika imekuja kwa tamko ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh, au amelingana sawa juu ya arsh, kama ilivyokuja katika suratu Taha. Katika suratul Mulk imekuja aamintum man fis samaa an yakhsifa bikum al-ard, je, mnajiaminisha na yule aliyeko juu kuwa hata wadidimiza katika ardhi? Mnajipa amani kwamba sisi bwana hatutaadhibiwa, mnajiaminisha. Aamintum man fis samaa, je, mnajiaminisha nyinyi na yule aliyeko juu ay yakhsifa bikum al-ard, kuwa hata wadidimiza nyinyi kwenye ardhi. Kwa akasema man fis samaa, yule ambaye yuko juu, ay ala as-samaa. Wataratan, na mara nyingine hizo dalili zimekuja bilafdhi suudi al-ashiya, kupanda vitu, kwamba kuna vitu vinapanda, kuna vinapanda kwenda kwake. Wa urujiha wa raf'iha, suudi al-ashiya wa urujiha wa raf'iha ilayhi, kupanda vitu kwenda kwake, kwa sababu suud wal uruj wa raf'i ilayhi kwa maana moja. Ka kaulihi, kama kauli yake Allah aliposema ilayhi, kwake yeye, yas'adu al-kalimu at-tayyib, linapanda neno jema. Mtu anapozungumza maneno mazuri, maneno ya tauhid, akampwekesha Allah, akamsabihi Allah, akamkabiri Allah, akamhimidi Allah, na mingine katika amali za khairi, basi maneno mazuri hayo yanapanda kwenda kwake. Na kupanda ni kutoka chini kwenda juu. Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib. Kadhalika katika kwa neno la al-uruj, ta'ruju al-malaikatu war-ruhu ilayhi, malaika wanapanda, malaika na roho kwenda kwake. Ar-ruh, hivi vinapanda kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ar-ruh ni atfu al-khas ba'da al-'am, kwa maana ar-ruh wawe ni malaika vile vile Jibril, au ruh kwa maana roho za waja pia zinapokamatwa na Allah anapozifisha anazipeleka kwake, zinakwenda juu. Idh qala Allah ya Isa, kumbuka aliposema Allah, ewe Isa, kumwambia Isa mwana wa Maryam, ewe Isa, inni mutawaffika, hakika mimi ni mwenye kukutimizia wewe muda wako wa kuishi, wa rafi'uka ilayya, na ni mwenye kukunyanyua kwangu, takunyanyua wewe. Kanyanyuliwa wewe ukapelekwa mbinguni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu ndivyo wanavyoamini. Waislamu walikuwa na itikadi sahihi ya sawa sawa kwamba Isa, wale waliotaka kumuua, ma qataluhu wa ma salabuhu, wale waliotaka kumuua Mayahudi hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahu, lakini alifananizwa, alitatizwa kwao. Yule msaliti akapewa sura ya Isa, akauawa yule Isa mwana wa Maryam, akaondolewa katika ardhi hii, na atarudi, na ndio itikadi ya sawa sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua wapi? Kwake. Kwake wapi? Chini ya ardhi. Kunyanyuliwa ni kwenda juu. Wataratan bilafdhi nuzuli al-ashya'i minhu, na mara nyingine zinakuja nusus za kuonyesha kushuka vitu kutoka kwake. Kuna vitu vinashuka, na kushuka ni kutoka juu kuja chini. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema, Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbik, waambie kuhusu hiyo Qur'ani, ameiteremsha hiyo Qur'ani Roho aliyemtakatifu kutoka kwa Mola wako. Qur'ani imeteremshwa, amekuja nayo Jibril alayhi salatu wassalam, ndio Ruhul Qudus, ameteremka nayo hiyo Qur'an kutoka wapi? Min rabbik, kutoka kwa Mola wako. Na kadhalika Allah katika suratu Sajda anasema yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard, anayapanga mambo kutoka juu kwenda kwenye ardhi, anayapanga mambo kutokea huko juu alikokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nususi za Qur'an tanawwa'at dalalatuhu, mara mas'ala ya al-ulu, mara al-fawqiyya, mara istiwa, mara as-su'ud wal-uruj wal-rafu' ilayhi wama shabaha dhalika. Zote hizi ni nususi zinazoonyesha juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi. Wa amma sunna, na amma nususi katika sunna, faqad dallat alayhi bi anwa'iha, sunna imefahamisha juu ya hiyo uluullah kwa aina zake zote. Bi anwa'iha, sunna si katika aina mbalimbali. Sasa bi anwa'iha, kwa aina zake zote. Aina zake zipi? Alqauliya, sunna za kikauli, yani maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walfi'liya, na sunna za vitendo, vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqrariya, na iqrar, kutuza, kukubali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ahaditha kathiratin, katika hadithi nyingi, tablughu hadda tawatur, ambazo zinafikia kiwango cha tawatur, kwa maana imefikia, zimekuja kwa wingi, wingi ambao yastahilu fil ada at-tawatu ala al-kadhib au tawatu ruwatihi ala al-kadhib, zimekuja kwa wingi ambao inakuwa ni muhali katika ada kuwa wale wapokezi wake wameafikiana juu ya kusema uongo, tena jambo lile au hadithi hiyo, waasnaduhu ala shay'in mahsus mutawatir, wa ala wujuhi mutanawwi'a, tena kwa njia mbalimbali, kwa njia mbalimbali hizo hadithi zimekuja, imekuja kwa tamko hili, kwa tamko lile, kwa ibara hii na ibara ile, tarakibu zake tofauti tofauti. Ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam fi sujudihi, sunna kaulia sasa hiyo, kama kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sijida yake, wakati akiwa amesujudu anasema subhana rabbiyal a'la, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu juu zaidi. Rabbiya al-a'la, al-a'la, si kwamba ametukuka tu, kwamba aliyetukuka, la, aliye juu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ali, sawa, ni aliye juu kwa cheo na kwa dhati. Kwa hiyo ametukuka yeye na yuko juu. Wa qawlihi inna Allaha lamma qada al-khalqa, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakika Allah alipomaliza kuumba, kataba indahu fawqa arshihi, aliandika kwake juu ya arshi yake, indahu, kwake, sawa, au pia kutafsiri mbele zake, huko kwake yani, fawqa arshihi, juu ya arshi yake, inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rehma zangu zimeitangulia ghadhabu yangu, au hakika rehma zangu zimezitangulia ghadhabu zangu. Hadithi ni muttafaqun alayhi, ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu Tauhid chini ya mlango unaosema wakana arshuhu ala al-ma, ameandika katika mlango huu. Na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ameitaja kwenye kitabu Tauba kwenye sahihi yake aliposema sa'atu rahmatillahi ta'ala wa annaha sabaqat ghadabahu. Hii milango ameiweka Imam An-Nawawi katika Sahih Muslim, kitabu kaika mwenyewe kitabu Tauba, ile zile tabwibi na tarjama ameziweka al-Imam An-Nawawi.
Ikawa iko chini ya mlango unaosema babu saati rahmatillahi ta'ala wa annaha sabaqat ghadabahu, na kwamba hiyo rehma imetangulia ghadhabu zake subhanahu wa ta'ala, na imekuja kupitia katika hadithi ya Abu Huraira. Hii hadithi, inna Allah lamma qada al-khalqa kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Wa qawlihi, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ta'manuni, kwa nini hamniamini mimi? Wa ana aminu man fi sama, na mimi ni muaminiwa wa yule aliyeko juu. Mimi nimeaminiwa, kwa nini nyinyi hamniamini? Kwa maana hampati amani kutoka kwangu. Ala ta'manuni, kwa nini hampati amani kutoka kwangu? Yani nafsi zenu zikatulizana juu ya kile ninachowaambia, mna shaka na wasiwasi. Wa ana aminu man fi sama, na mimi ni muaminiwa wa yule aliyoko mbinguni, aliyeko juu. Hadithi akhrajahu al-Bukhari kwenye kitabu al-Maghazi, wakati alipomtuma Ali, mlango wa sababu ba'th Ali ibn Abi Talib wa Khalid bin Walid ila al-Yaman qabla hajjat al-wada', mlango huo Muslim ameitaja kwenye kitabu az-Zaka. Wa thabata anhu, na imethibiti kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu rafa'a yadahu wa huwa ala al-minbar, kwamba yeye aliunyanyua mkono wake na hali ya kuwa yuko juu ya mimbar. Alinyanyua mkono wake na hali ya kuwa yuko juu ya mimbar. Yauma aljum'ati, siku aljum'a, yaqul, alinyanyua mikono yake akawa anasema, Allahumma aghithna, ewe Allah tunyesheleze mvua, tuokoe Allah. Kwa hiyo hapa ni sunna alfi'liya sasa, kwa kuwa Allah yuko juu, alipokuwa akiomba akanyanyua mikono yake kuielekeza huko juu. Wa annahu rafa'a yadahu ila as-samaa, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo nitangulia kuitaja, ametaja vile vile al-Bukhari na Muslim, Bukhari katika al-Istisqa na Muslim vile vile katika salat al-Istisqa, kitabu salat al-Istisqa. Wa annahu rafa'a yadahu ila as-samai, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake juu, wa huwa yakhutubu an-nasa, na hali ya kuwa anawahutubia watu, yauma Arafata, katika siku ya Arafa. Hina qalu, wakati waliposema watu, nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta, tunashuhudia tunakiri kwamba wewe umefikisha, ballaghta, kwa maana ballaghta risala, umefikisha ujumbe, wa addaita, na umetekeleza amana, wa nasahta, na umenasihi, kunasihi umma. Faqal, akasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia, akanyosha kidole chake juu. Hadithi akhrajahu Muslim min hadithi Jabir, kwa sababu Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma ameipokea sifa ya haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa urefu kabisa, na hadithi ameitaja wanawachuoni akiwemo Imam Muslim. Amesherehesha hadithi hii Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen kwenye kitabu maalum, sharhi nzuri kabisa kwa mtu anataka kujua haji vizuri kama ilivyo haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen amesherehesha vizuri risala hii. Hii ni sunna ya fi'liya bado. Wa annahu qala liljariya, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia aljariya, mjakazi, mtumwa wa kike, alimwambia maneno haya, alimuuliza aina Allahu, yuko wapi Allah? Qalat fi samaa, yule mjakazi akasema yuko juu. Fi samaa, kwa maana yuko juu, haina maana kwamba kathibitiwa ndani ya mbingu, yuko juu ndio maana samaa katika lugha na katika matumizi ya Qur'ani katika baadhi ya sehemu. Man kana yadhunnu an la yansurahu Allahu fi dunya falyamdud bisababin ila as-samaa thumma liyaqta', kwa ila as-samaa al-ulu. Kwa alimuuliza jariya aina Allah, qalat fi as-samaa, yule mjakazi akasema iko juu. Faaqarraha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkubalia, akalikubali jambo lake, alinyamazia. Waqala lisayidiha, na akamwambia yule bwana wake, a'tiqha, Mwache huru. Fa innaha mu'minatun, hakika yeye ni mu'min. Wa amma al-aqlu, na ama dalili za kiakili, faqad dalla ala wujubi sifati al-kamali lillahi ta'ala, akili imefahamisha juu ya uwajibu wa sifa ya ukamilifu kwa Allah aliyekuwa ametukuka, wa tanzihi anil naqsi, na kumtakasa yeye na upungufu. Akili inawajibisha hivyo kuwa Allah amesifika na sifa za ukamilifu na ametakasika na sifa za upungufu. Akili iliyosalimika iko hivyo. Waluluwu sifatu kamali, na kuwa juu ndio sifa ya ukamilifu. Wasuflu naqsu, na kuwa chini ni sifa ya upungufu. Aliye chini na aliye juu tofauti. Kuwa juu ndio sifa ya ukamilifu na kuwa chini ni sifa ya upungufu. Fawajaba lillahi ta'ala sifatu al-ulu, ikapasa ikawajibika kwa Allah sifa ya kuwa juu, wa tanzihuhu an dhiddihi, na kumtakasa yeye na kinyume chake, yani kuwa chini. Kwa kiakili pia inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Wa amma alfitra, ama fitra, maumbile. Sasa kuna dalili ya kimaumbile inayomvuta mtu, hata wale wenye kupinga au kusema Allah yuko kokote, akibanwa basi yeye moyo wake na akili yake anauelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu juu. Kwa hiyo fitra ya mwanadamu, fitra iliyosalimika, inamvuta aelekea juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba eti juu kwa sababu ndio kibla cha dua, kama vile Maka ndio kibla cha swala. Fitra ya kuvuta hasa uelekee kumuomba aliyeko juu. Na mwanadamu akiachwa bila kuvurugwa akili yake, moja kwa moja anaamini kwamba huko juu kuna muumba, huko juu au kuna muumba aliye juu ya kila kitu. Wa amma alfitra, na amma fitra, maumbile yani, faqad dallat ala uluwi llahi ta'ala, yamefahamisha juu ya kuwa juu Allah aliyekuwa ametukuka, dalalatan daruriyatan fitriyatan, kufahamisha kwa ulazima kwa kimaumbile, kufahamisha kwa ulazima kwa kimaumbile. Fama min da'in, hapana yoyote mwenye kuomba, au khaifin, au yoyote mwenye kuhofu, mwenye kuogopa, fazaa ila rabbihi ta'ala, ambaye amenyenyekea, amefadhaika kwa Mola wake hali ya kuwa ametukuka, illa wajada fi qalbihi darurata littijahi nahwa al-uluwi, isipokuwa atapata katika moyo wake ulazima wa kuelekea upande wa juu. Illa wajada fi qalbihi, isipokuwa atapata katika moyo wake darurata littijahi nahwa al-uluwi, ulazima wa kuelekea upande wa juu. La yaltafitu an dhalika yamnatan wala yasra, hageuki katika hilo kuliani wala kushotoni. Akipatwa na jambo kisawasawa na yeye ni mu'min, utaona atadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah ya Rabb, anaelekea juu, sio mashariki wala magharibi, la sharqiyatan wala gharbiyya. Nafsi yake itakuwa moja kwa moja inamuelekeza huko. Was'al almusallin, waulize wenye kuswali. Yaqulu alwahidu minhum fi sujudihi, anasema mmoja katika wao na hali ya kuwa katika sijida yake, subhana rabbiyal a'la, ninamtakasa kumtakasa Mola wangu aliye juu. Aina tattajihu qulubuhum hina dhak, nyoyo zao zinaelekea wapi kwa wakati huo? Wewe umekusujudu chini, uso wako ashrafu udhwin fi badanika, kiungo kilichokuwa kitukufu zaidi katika uso wako umekilaza chini pale, wasema subhana rabbiyal a'la. Moyo wako hasa waitakidi kwamba huyo anamsemesha yuko chini yako hapo, au wasema na aliye juu. Hii ataka wale watu ambao wajua wanafanya nini katika swala, Wale wanaocheza mpaka kwenye swala wala hawajui kwamba wasemaje wala wanazungumza kitu gani. Kwa hiyo awamu muslimin wanapokuwa wanapomuomba Allah wananyoa mikono yao juu, na hii ni kutokana na ile fitra yao.
Ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia na kwamba Allah yuko juu. Hata watoto wadogo na mfano wa hao, fitra zao zinawaelekeza, ila wale ambao wamesomeshwa zikavurugwa akili zao wakaambiwa kokote, lakini inafika wakati ile fitra inawashinda, kama alivyoshindwa Al-Juwaini katika majlisi yake siku moja. Ametaja adilla na ushahidi na shubuhati nyingi za kukataa kuwa Allah yuko juu ya mbingu, yuko juu huko. Mwanafunzi akamuuliza, sasa shekhe, hii fitra ambayo sisi yatuvuta wakati wa kuomba, yani tukiomba tunaona moja kwa moja tuvutika twenda juu, ha? Vipi hii tutaweza kuiondosha vipi sasa katika nafsi? Akasema hayyaratni man, yeye mwenyewe akakiri pale kwamba ameshanihemeza kweli kweli, kuna fitra inatuvuta, lakini sasa tafanyaje? Na wao hutumia dalili za kiakili. Nimesahau ile maneno kwa lafudhi lake na siyaki yake, inshallah tutakuja kuyasema mara nyingine, lakini nataka nikamilishe kipengele cha mwisho. Hiyo ndio mwisho kwa leo inshallah. Kwenye darasa ya kesho tutakuja kusoma tambihun thalith. Hapa tutaka tumalize na ijma', kisha baada ya hapo ni al-adhan. Wa amma al-ijma'u faqad ajma'a as-sahabatu wat-tabi'un wal-a'imma. Ama kwa ijma', yani ittifaqi na maafikiano, wameafikiana masahaba na tabi'un, wanafunzi wa masahaba na maimamu, ala anna Allah ta'ala fawqa samawatihi, kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya mbingu zake, mustawin ala arshihi, mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, yuko juu ya arshi. Wa kalamuhum mashhurun fi dhalika, na maneno yao ni mashuhuri katika hilo, nassan, kwa nas, wa dhahiran, na kwa dhahir. Kwa sababu akisema nasi hapa anakusudia istilahi ya kwa istilahi ya watu wa usuli, neno ambalo halihitamili ila maana moja tu, ndio maana ya nas kwa istilahi ya watu wa usuli. Dhahir ni neno ambalo linaitamili maana mbili, lakini ile iliyo na nguvu ndio inaitwa dhahir. Kwa hiyo katika hizo dalili na hoja walizozileta, ziko dalili ambazo ni nas, haziitamili isipokuwa hivyo tu, na kuna dalili ambazo zinaweza kutamili hivi na vile, lakini yenye nguvu ndiyo hiyo. Pia wamezileta dalili hizo. Qala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu al-Auza'i, imamu wa watu wa Sham, al-Imamu al-Auza'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kunna wattabi'una mutawafirun naqul, tulikuwa sisi na hali ya kuwa tabi'una wako wengi, tulikuwa tunasema sisi na hali ya kuwa tabi'una wako wengi. Kwa maana yeye ni katika wanafunzi wa tabi'in, katika wale maimamu saba wenye madhhab ambao watatu madhehebu zao ziliisha, hazikupata wapokezi na watu wenye kuzitangaza, yakabaki madhehebu haya manne ya kifiki. Sasa katika wale saba mmoja wapo ni huyu Al-Auza'i. Na kulikuwa na madhhab ya Abu Hanifa, madhhab ya Malik, madhhab ya Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, madhhab ya Al-Auza'i na Sufyan ath-Thawri na Ibn al-Mubarak. Ibn Mubarak kwa watu wa Al-Marwazi huko, na huyu alikuwa katika watu wa Sham. Sham yote ilikuwa ilikifuata madhhab ya Al-Auza'i mpaka ilipoingia madhhab ya Shafi'i yakatawala kule, madhhab ya Al-Auza'i yakafa. Sasa huyu ni katika wanafunzi wa tabi'in, yani tabaka yake ni tabaka ya kina Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Wao wamesoma kwa tabi'in, yani kwa wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo anasema sisi tulikuwa tunasema na hali ya kuwa tabi'ina bado wako wengi tu. Kunna wattabi'una mutawafirun naqul, tulikuwa tunasema na hali ya kuwa tabi'una wako wengi. Tunasema nini? Inna Allaha ta'ala dhikruhu fawqa arshihi, hakika Allah hali ya kuwa umetukuka utajo wake. Ta'ala dhikruhu, hali ya kuwa umetukuka utajo wake. Tunasema kuwa fawqa arshihi, yuko juu ya arshi yake. Twasema hivyo na tuitakidi hivyo, na tabiina wapo wengi tu.
Wa nu'minu bima ja'at bihi as-sunnatu min as-sifat, na tunaamini yale ambayo yameletwa na sunna katika sifa. Ma ja'at bihi, yale yaliyoletwa, ma ja'at bihi as-sunnatu min as-sifat, yale ambayo yameletwa na sunna katika sifa. Maneno haya ameyataja kutoka kwa al-Imam al-Auza'i, ameyataja al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i kwenye kitabu chake al-Asma'u was-Sifat namba 865. Namba ya maneno hayametiliwa namba, hadithi au athari hiyo namba 865. Na al-Imam al-Dhahabi ash-Shafi'i katika kitabu chake kinachoitwa Al-Arsh, ana kitabu chaitwa Kitabu Al-Arsh, pia ameyataja maneno haya. Na wapokezi wa habari hii kutoka kwa Al-Auza'i ni aimmatun thiqat, ni maimamu walio madhubuti tena waaminifu, na maulama wengi wamesahihisha isnadi yake na wamesahihisha habari hii, athari hii kutoka kwake. Na al-Imamu Ibn al-Qayyim katika kitabu kinaitwa Ijtima'u Juyush al-Islamiyya, kitabu kizuri sana, ni kitabu kizuri kidogo, risala ndogo, lakini imejaa ilmu, hasa katika mlango huu wa masala ya uluwullahi ta'ala. Kitabu Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya, kuna baadhi ya wanawachuoni kimewabadilisha kuwatoa katika msimamo mmoja kwenda katika msimamo mwingine, na hili si jambo la ajabu. Mtu kusoma kitabu fulani mara moja kambainikia haki, ni jambo lipo. Anasema Sheikh Hamid al-Faqi, Muhammad Hamid al-Faqi rahimahullahu ta'ala, katika mashekhe wakubwa wa Azhar kwa miaka hiyo, alikuwa ni mwanafunzi akisoma. Alipita mahali kamkuta mkulima. Yule mkulima, sikumbuki ile kisa kilivyo, lakini alimkabidhi vitabu vyake amshikie, au yule aliomba kitabu kwa yule mkulima, hebu nipitie hiki kitabu, akamwambia chukua soma. Hakumuuliza tena, bwana akasoma kitabu chenyewe ni Ijtimau Juyush al-Islamiyya. Na wao pale Azhar husoma aqida Ash'ari, aqida Ash'ariyya, tena wanaitetea kweli kweli. Akaona mbona maneno ni maneno ya haki, dalili qala Allah wa qala ar-rasul, adilla za kiakili na hoja zenye nguvu. Ndio mwanzo wa kutafuta vitabu kwanza, ndio mwanzo wa kubadilika, na ndio mwanzo wa kutafuta vitabu vya Ibn al-Qayyim na shekhi wake Ibn Taymiyyah. Na katika wakati wao kuna kundi kubwa la wanawazuoni waliotokea Azhar ambao walibadilika wakawa katika aqida ya salaf, akiwepo yeye, wakiwemo Sheikh Abdul Razzaq Hamza kama sijasahau, kina Khalil Harras na wengineo wengi tu, wakawa katika aqida ya salaf, na wao ndio wakawa wanaeneza itikadi hii ya salafia katika nchi ya Misri na sehemu nyinginezo. Ghafara Allahu lahum wa rahimahum. Kwa hiyo maneno haya ni maneno yamethibiti kutoka kwake al-Imam al-Auza'i. Waqad naqala al-ijma'a ala dhalika ghayru wahid min ahli al-ilm, na ameinakili ijma', amenakili maafikiano ya wanawachuoni juu ya hilo asiyekuwa mmoja katika wanawachuoni. Wanawachuoni wengi tu wamenakili ijma'i katika hilo kwamba wanawachuoni wameafikiana hivyo, na maneno haya yanathibitisha ijma'i hiyo kwamba tabiina wao walikuwa wakifanya hivyo, labda itakuwa ni ijma'un sukutiyun. Wa muhalun an yaqa fi mithli dhalika khilafun, na ni muhali kutuka katika mfano wa jambo kama hilo kutuka makindano au khilafu. Waqad tatabaqat alayhi hadhihi al-adillatu al-azima, na hali ya kuwa zimeafikiana juu yake dalili hizi kubwa, allati la yukhalifuha illa mukabirun, dalili ambazo hawezi kuzikhalifu kwenda kinyume nazo. La yukhalifuha, hawezi kwenda kinyume nazo, illa mukabirun, isipokuwa mtu mbishi mwenye kutaka kujikweza. Tumisa ala qalbihi, pamefutwa katika moyo wake. Wajtalatuhu shayatinu an fitratihi, na wakamtoa mashayatini kutoka kwenye fitra yake, wakamgeuza wakamtoa katika fitra yake. Nasallallahu ta'ala salamata wal afiya, tunamuomba Allah salama na afya. Fa'ulullahi ta'ala bidhatihi wa sifatihi, Kuwa juu Allah Ta'ala kwa dhati yake na sifa zake, min abyanil ashiya'i, ni katika vitu vilivyokuwa wazi mno. Min abyanil ashiya'i, ni katika vitu vilivyokuwa wazi mno. Wa adhhariha dalilan, na vilivyokuwa wazi mno kwa dalili. Wa ahaqi al-ashiya'i wa athbatiha waqi'an, na ni katika vitu vilivyokuwa na haki zaidi katika, na katika vilivyokuwa na haki zaidi katika vitu na vilivyothibiti hasa katika waqi, kihalisia, uhalisia ni katika vitu vilivyothibiti zaidi yani. Kwa hiyo akikhalifu mtu katika jambo hili anakhalifu mahali pabaya sana, na wengi mazingira yao na mashehe zao waliowasomesha. Sawa, kweli kuna hii na kuna dalili hii, lakini sasa shekhe alikuwa akiitakidi hivi. Jambo hili limeumiza watu wengi sana. Hao mnaosikia Mu'tazila, Jahmiya, si nani, katika vitu vilivyowaumiza zaidi shekhe wake, shekhe wa shekhe lake, shekhe wote walikuwa wakiitakidi hivi, lakini wangekwenda mbali zaidi, wakasogea huko mpaka wakakaribia kwa Mtume swalla sallam au kwa sahaba au kwa tabi'in, mushkili huu ungewaondokea. Lakini wana mushkili mwingine ambao unawatatiza. Sawa, aya yasema hivi na hadithi yasema hivi, na hii ni kauli ya sahaba na hii ni kauli ya tabi'in. Sasa ina maana shekhe hajaelewa, alafu mimi niwe nimeelewa? Naona shida iko hapo. Pengine akaona kweli shekhe hapa alivyokwenda hapana, lakini hapa itakuwa ambaye sijaelewa mimi. Shekhe haiwezekani kuwa shekhe hajaelewa. Ni mtihani mzito. Unaweza kuona kama ni kitu chepesi chepesi, ukataja aya, ukataja hadithi, mtu akutazama tu. Ukimaliza kutaja aya zako 20, hadithi zako 30 na maneno ya wazuri, kwamba ina maana shekhe hajaelewa hizo. Ndio umeelewa wewe? Pana kazi kweli kweli. Haya, adhini bwana. Sallallahu alafiyata wassalam. Naam. Tusoma nahwu, watu wasogea kusoma nahwu. Kwa suala tunalitaja si suala sahli. Yaani mtu anaweza kuona kama ni mambo sahli. Tumesoma hapa kwamba adilla zilizokuja kuhusu masala ya uluullah ni katika dalili zilizokuwa wazi zaidi. Tena ukikusanya ile idadi ya wanawazuoni wenye kuthibitisha jambo hili kwa adilla na kuwasema vibaya wenye kukhalifu katika hili, kwa sababu kukhalifu katika jambo hili sio kama khilafu ya masala ya udhu au masala katika mambo ya furuu mingine, khilafu yake ni kubwa. Kwa hiyo wanawachuoni wamezungumza maneno makali dhidi ya wenye kukhalifu itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, na wenye itikadi hii bila shaka ni Jahmiya na wale walioathirika na wao. Pamoja na hivyo utakuta watu wanakhalifu wazi wazi kabisa, wazi wazi, tena wanajinasibisha na Uash'ariyya, na hali ya kuwa Abul Hasan yeye mwenyewe na wanafunzi wake, hata wale ambao waliathirika na baadhi ya mambo ya kiitizali na madhhabi ya Ibn Kullab, baadhi yao walibaki katika itikadi ya kuthibitisha kuwa Allah yuko juu. Wanafunzi wake na wanafunzi wa wanafunzi wake kina Ibn Furak, kina Ibn Mujahid na wengineo hawakutoka nje, kina Al-Baqillani hawakutoka nje ya jambo hili, wakawa wanathibitisha ulu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka walipokuja baada ya hapo kina Al-Juwaini. Sasa kuna wanaozuoni wengine wamekhalifu katika hili, lakini ukitazama sababu utakuta ni mazingira ya elimu waliosoma kwa mashehe zao na jambo namna lilivyotangaa. Kwa hiyo kukhalifu kwao kukawa ni kitu kizito sana, kuwakhalifu mashehe zao. Jambo hili limekuwa namna hiyo, watu wamerithishana hivyo. Kwa hiyo Allah akikuongoza ikawa sasa dalili zimekubainikia na huna kizuizi hicho cha kuona sasa shekhe itakuwaje shekhe, yani kizuizi hicho hakiko kwako, unajua Allah amekutakia khair, kwa sababu mashekhe wakubwa kabisa ni masahaba na tabi'in Atba'u tabi'in, hao ndio masheikh zetu sisi wakubwa kabisa. Sasa mtu akuletea kipengele hiki, ina maana sasa kama hao maswahaba wewe ndio umewaelewa, shekhe hajawaelewa. Jambo jingine sasa, ubishi mwingine huo. Akitoka hapo sasa, ina maana sasa shekhe atakuwa motoni. Hata mambo ya bid'a tukwambia na wewe, kula bid'atin dalala, kula kwa shehe motoni naye, kwa sababu hawafahamu kwamba mtu anaweza akawa yule aliyemtangulia kalifanya jambo fulani, jambo lile baya, yule aliyemtangulia akawa katika lile amesalimika, ana udhuru sawa. Miongoni mwa udhuru pengine yule ni imamu mujtahid, na mujtahidi kwetu sisi atakapokuwa amepatia atapata ujira mara mbili, ndio sheria ya Kiislamu. Akikosea atapata ujira mara moja, hapati dhambi. Sasa wewe ambaye si mujtahidi ushabainikiwa kwamba hapa shekhe wako kateleza, mwenzako kalipwa katika lile, je, wewe utafaa kumfuata katika kuteleza kwake huko, na wewe ni muqallid au si mujtahid? Hutakiwi kumfuata. Kwa hiyo hukumu katika jambo moja, hukumu zinaweza zikatofautiana kwa watu. Kwa hiyo wewe usijifiche chini ya kivuli cha shekhe fulani, kama mbona shekhe fulani kafanya hivi, basi na mimi basi nitafanya hivyo hivyo. Kama ikiwa ni makosa, basi twenda motoni sote. Ha? Kuna watu wamefikia hivyo bwana, kama ndio hivyo basi shekhe kama motoni, basi mimi nitakwenda na shekhe wangu. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Kwa hiyo wao hawataki kukhalifu katika hilo, lakini kuna ukiangalia ni hawa ya nafsi, si kwamba wanawapenda au ndio ihtiramu, ni hawa ya nafsi na ujinga ndio umekuwa umekithiri kwao, ujinga na hawa ya nafsi, kwa sababu wanaijua hii misingi kwamba mtu atakapokuwa amefanya jambo akapatia, kama ni mujtahid anapata ajiri mbili, akikosea na ujira mmoja. Wanalijua hilo na wanajua kwamba hakuna kwamba likulli jawadin kabwa wa inna likulli alimin zalla. Wao wanajua hivyo, kuteleza kupo, na sio kuteleza mtu mmoja, wanaweza kuteleza wanawachuoni wa mji mzima, bali wanaweza kuteleza wanawachuoni katika nusu ya wanawachuoni katika asri, katika masala fulani, wakaja wengine wakatanabaisha kwamba hili khata. Hii jambo lipo katika ilmu, ukisoma historia utaona kuna mambo yalipita katika usuli fulani kama ndio haki, wakaja wengine walikuja baadaye wakaja wakabainisha kwamba hili si sawa. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Nasallallahu lana al-afiyah wassalam. Kwa hiyo wewe bwana, ukiwa umewafikishwa kutaka kufahamu jambo la haki, usije kuona ni jambo dogo. Haki ilinde. Kuna watu na maarifa yao na vilemba vyao hawakuwafikishwa katika jambo hilo, hakuwafikishwa katika jambo hilo. Haqqun shay'un aziz. Soma, tusome nahwu.